Kufuatia maegesho ya Nanenane yaliyopo katika manispaa ya Morogoro kuwa katika hali mbaya pale mvua inaponyesha, baadhi ya mafundi na madereva wanaofanya kazi katika eneo hilo wameiomba serikali kuyaboresha maegesho hayo ili yaweze kuleta ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushuru kwa manispaa hiyo pamoja na kipato cha mtu mmoja mmoja anayefanya kazi katika maegesho hayo.
Mimi naitwa Saidi Rashidi, ni fundi wa mechanics hapa Nanenane. Maegesho haya sio mazuri, maegesho haya ni mabaya zaidi. Maegesho haya maji yanajaa, maegesho haya matope, yani mvua ikishanyesha gari zinanasa, gari haziendi kokote, watu wanapata gharama ya kuvuta magari kwa pesa zao, wakati hapo hapo wanalipa ushuru kwenye hii parking. Gari kilala mpaka asubuhi inatoa pesa ya kusema kwamba imelala gari kwa kiasi fulani, na kiasi hicho kinaeleweka. Kila gari nalipa shilingi 4,000 ikilala mpaka asubuhi. Lakini hii parking imekuwa imeharibika, na sisi mafundi tunapata tabu. Tunapata tabu kwetu. Mvua ikinyesha na mvua ikishatoka imetoweka, lakini sisi mafundi hatufanyi kazi, tope limejaa. Unaweza ukachukua spana au unaweza ukafungua tairi au unaweza ukafungua injini, wewe uweze ukaifunga kwa umakini kusema kwamba hii injini ipo katika hali gani. Sasa sisi tunaona hii kero imetuzidi upande wetu sisi mafundi, na mpaka wananchi hii sehemu wakija hapa wakiangalia mazingira wanaona tofauti.
Na msimu wa kiangazi.
Na msimu wa kiangazi ni vumbi linajaa sana.
Hatari kwa maisha yetu.
Kwa hiyo tunaomba manispaa iangalie mazingira haya, iweke katika fursa ya kusema kwamba yawe mazuri. Hapa kwa haraka kifanyike hii parking ifanyiwe service, itengenezwe ifanyiwe service tu, yani iwe kubwa zaidi. Yani hapa kumeharibika.
Jina langu naitwa Bwana Balongo, ni fundi tu wa hapa kwenye yadi. Kwa hiyo shida yetu kubwa sisi tunaomba viongozi kama viongozi watuboreshe yadi yetu. Kutokana na nini? Kipindi kama hichi ustani cha mvua tunakuwa hatufanyi kazi, magari hayapaki kutokana na nini? Yadi yenyewe ilivyokuwepo. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaomba waheshimiwa kama wanatusikia wa manispaa Morogoro, kwa hiyo shida yetu sisi tunachoomba watu waboreshe yadi yetu, basi tufanye kazi na manispaa nayo ingize mapato. Kwa hiyo hicho ndio kilio chetu sana sisi mafundi hapa.
Unafikiri kwa nini magari makubwa hayapaki hapa kama ilivyokuwa?
Kutokana na magari mengi hayapaki, kutokana na hali yenyewe ilikuwepo hapa kama wanavyoiona wastani, kama inaponyesha mvua, inaponyesha mvua hata hali yenyewe kama unavyoona magari yanakwama, magari hayakai. Kwa hiyo madereva wengi wanaogopa kuingiza magari hapa. Kwa hiyo sisi tunachowaomba waheshimiwa, kama si mafundi, kama si wakazi wa hapa, kwa hiyo tunachokiomba waheshimiwa watutengenezee tu yadi yetu. Sisi ni vijana tunatafuta riziki, kwa hiyo riziki yetu kubwa tunapata kutokana na hapa. Kwa hiyo kama yadi inapokuwa kama hivi, hata riziki yenyewe inakosekanika kwa kuwa magari hayapaki. Kwa hiyo sisi kipato chetu kingi tunapata kutokana na magari yanapopaki. Kwa magari yanapopaki na sisi tunapata riziki, vijana wanaenda kula nyumbani. Kwa hiyo unapoona kama hivi yadi haipaki, kama unavyoona ndugu mtangazaji, yadi kama hivi ilivyo, yani hata magari yenyewe kama unavyoona hayapaki. Lakini wastani kama yadi inapokuwa nzuri, hivi vile mapato yanapatikana serikalini na sisi pia tunapata riziki. Lakini kutokana na yadi yenyewe ilivyokuwa hivi, mheshimiwa, tunamuomba sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kama anatusikia, kilio chetu ndio hicho sisi mafundi.
Jina naitwa ndugu Pascal Frenki, ni mkazi au ni mtu ambaye anashughulika na maeneo ya kufanya shughuli zangu za kipato, za kiufundi na mambo mengine. Changamoto ambayo tunakutana nayo hapa hasa nyakati za mvua kama hivi. Kwanza riziki yetu inategemea uwepo wa magari ya maeneo haya kwenye parking, kwenye yadi, kwamba yadi A na hii yadi B. Maana yake yasipokuja magari kama hivi, maana yake familia zetu zinakuwa zinalala njaa kwa sababu hatuingizi kipato chochote. Tunachoomba serikali ya mkoa ama wilaya ije kuona namna gani ya kuweza kuboresha mazingira haya. Kwa maana mazingira yakiwa bora, magari yatakuwa na paki kwa wingi na pia sisi tutakuwa tunaingiza kipato kama wananchi wa maeneo haya. Jambo jingine, kuona namna gani ya kuboresha hususan tukiacha nyakati za mchana kama hivi, ujaji wa maji, hivyo miundombinu imekuwa imeharibika, magari hayapaki, pia ziongezewe taa, maana hapa hapana nuru nyakati za jioni. Pia tuongeze usalama, maana nafikiri hata madereva wengine wanaogopa kuja kupaki hapa pia kwa kuhofia usalama, maana panakuwa na kiza kingi nyakati za usiku. Maana tunaona kwamba serikali hiyo namna gani kuboreshea taa, mazingira, pia kuweka hata zege na namna yote ya kuondokana na hii adha ambayo ipo kwa nyakati hizi, Kuona namna gani ya kuboresha pia mazingira yetu ya hapa ili kuongeza kipato kwa halmashauri na wananchi mmoja mmoja ambao tunahusika katika uzalishaji maeneo haya. Wakati wa kiangazi hapa ni vumbi. Hapa tuweze kukaa na kuzungumza kama hivyo wakati wa kiangazi pana vumbi linakuwa vumbi kali. Hasa kuanzia nyakati za jioni jioni saa 8 mchana kwa saa 8 hadi saa 12. Hapa huwezi kukaa na kufanya shughuli yoyote, ni vumbi tu. Kwa ninavyoona mimi, wakifanya maboresho ya mazingira haya mapato yataongezeka, si tu kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa serikali kwa ujumla. Maana yake kwamba magari yakiwa mengi, tafsiri yake kwamba kodi italipwa, watu watapata. Hata pia wajasiriamali wengine wadogo wadogo kama hivyo mama nitilie nani, bodaboda nani, pia nao watakuwa vipato vyao vinaongezeka, sababu watu wote pia watakuwa wanapatikana kwa wingi maeneo hayo. Sababu naamini kwamba mafanikio ya sehemu husika ya mazingira yanatokana na uwepo wingi wa watu. Sasa kama watu wanakuwa wachache namna hii, maana pia hata mapato hayawezi kupatikana kwa wingi. Maana hapo tu kwamba hivi serikali ione namna gani njia nafikiri sahihi au rahisi ya kuboresha hapa ni kuboresha tu mazingira. Fursa nyingine zinakuja baada ya mazingira kuwa bora.
Kwa Willy Brod Albert Jaka. Hapa madhara tunayopata ni makubwa mzee. Kwanza vifua haviishi mara kwa mara ninavyokuambia. Yaani ikianza kutimka vumbi msimu wa kiangazi hapa, vijana hapa au wakazi wa maeneo haya hatufanyi kazi kwa amani, yani tunapata shida sana na mavumbi. Na msimu wa mvua ukianza kama hivi, kero ndio kubwa, watu wanashindwa hata kufanya kazi zao hapo za kijamii. Yaani hapa kinachoonekana zaidi ni hii manispaa, hii eneo la parking kuto kulioboresha vizuri. Wangekuwa wameliboresha vizuri, labda wangemwaga zege kali. Kama ni parking ya kudumu na inaingiza mapato serikalini, kwa nini wasihudumie ili wananchi wapate kuishi vizuri? Yaani tunapata kero kubwa, hususani wakazi wa mtaa huu. Kila muda lazima wapige deki msimu ukifika. Yaani deki haipigiki ndani. Dakika mbili ni mavumbi. Dakika mbili na sio mavumbi tu, kwani ni mpaka tuseme ni nini wanaita nini? Tunaweza tukipata hata kifua kikuu mazingira haya. Yaani inaweza tukapata 100%. Naomba kifanyie, yaani naomba viongozi wetu wa Morogoro wasikae tu kuangalia tu mapato, kuangalia tu ushuru. Waangalie jinsi gani wananchi wao watahudumia vizuri. Sio angalie tu pesa, kuchukua pesa wanakula wanajaza matumbo yao bila wananchi kuangalia wanaishije.
Alipotafutwa mstahiki meya manispaa ya Morogoro Paschal Kihanga kuzungumzia mpango wa serikali katika kuboresha maegesho yale, amesema mpango uliopo ni kwamba tayari fedha zimeshatengwa kuanzia 4/25 kwa ajili ya kuboresha maeneo muhimu katika maegesho hayo.
Kweli sisi pale kama manispaa ni kile ni sehemu ya kitega uchumi cha manispaa. Na hivi ninavyokuambia tumesha kwenye bajeti yetu ya mwaka huu itakayoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa eneo lile kwa ajili ya parking ya maroli, lakini inawezekana fedha tulizotenga ni ndogo, bado tutaendelea kutafuta na wafadhili wengine hata na serikali kuu ili tuweze kupata fedha tujenge parking ya kisasa kabisa, ndio matarajio yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumetenga hizo fedha, tunadhani tunaweza tukaanza, lakini pamoja na kutafuta wafadhili wengine kuweza kukamilisha mradi. Mradi mzuri sana kwa manispaa, yaani ni kitega uchumi sawa na vitega uchumi vingine kama stendi tunazojenga, inafanana tu na hiyo. Kwa hiyo serikali tukifikia hii nilichosema kwamba sisi tumetenga fedha ili tuanze. Unapokwenda kuomba msaada lazima na wewe ujipapase. Kwa hiyo kujipapasa kwetu ni huko ambako tumetenga fedha, tutaanza kujenga, lakini tutaendelea kuomba na kuwafadhili ili angalau ule mradi ukamilike haraka. Tutaanza na changalawe, eneo ambalo magari yale yanapaki. Eneo lile ni kubwa sana. Kwa hiyo tutakwenda vipande kwa vipande. Hela ambazo tumetenga safari hii tutaanzia eneo la kule mwanzoni ambako magari yanapaki. Tutakwenda kujaza kifusi cha changalawe ili angalau ule utelezi unaoonekana wakati wa mvua uwe tuwe tumeupunguza kwa kiasi kikubwa.
Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.